Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kila ambacho kinaendelea na kuongelewa sana mitandaoni. E bwana, hii design kama ni breaking news kabisa.
Sana.
Yeah?
Yaani ni mpya. Unajua maajabu yanaendelea kuonekana maajabu. Maajabu yanakuwa yanazaa maajabu mapya.
Maajabu yanazaa maajabu.
Of course.
Nice.
Ni furaha kwa mtu aliyeguswa.
Ya, ni furaha kwa mtu ambaye ameguswa. Sasa iko hivi, leo bwana Clouds ameweza kwenye kipindi chao, hii ni ya double XL, tunasemaga XXL au double XL.
XXL. XL.
Sasa kwenye hiki kipindi cha leo wamempigia bwana simu au walikuwa wanaongea au walikuwa wanafanya interview, mazungumzo machache, ni pamoja na Patoranking, msanii kutoka nchini Nigeria.
Na hiyo. Yeah.
So wameweza kumuuliza mambo mengi kadha wa kadha, lakini moja ambalo kwa sasa hivi bwana linaendelea kuzungumziwa na kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hili ambalo kalisema leo Patoranking.
Yep.
Unajua ile ni Clouds design kama hiki kitu bwana kimeleta gumzo na Juma Lokole naona sasa anaanza tena kupondea kusema kwamba mami baby mbona kama unazimazima unazimazima nini?
Kweli. Kama unazima zima.
Acha mtu aongee bwana, acha mtu aongee.
Achia aongee.
Unajua amefanyiwa interview na Patoranking alikuwa live pamoja na hawa jamaa wa Double XL ambao ni Mami Baby pamoja na nani yule Adam Mchomvu, unaona ya na yule mwingine.
Wa Clouds. Yule Adam Chong. Mwingine si nani yule?
So baada ya huyu jamaa kwa kweli yani mambo ni magumu kwa kweli haya. Jamaa bwana akamuuliza kwamba kutoka nchini Tanzania ni msanii gani ambaye unamfuatilia au unapenda kumsikiliza?
Yeah. Kumsikiliza
Patoranking akamtaja Diamond Platnumz bila kuficha, akasema kwamba Diamond bwana ndo aga anamfuatilia sana.
Diamond Platnumz.
So ukipita kule kwa Juma Lokole kwenye comment huku hivi naona WCB wa design kama wanasema oh, wahitajia Patoranking atamtaja Harmonize, sijui Harmonize kwa vile Nigeria kule si unajua ndo kamsaini sasa hivi Skales kwenye record label yake, kwa maana yake atakuwa na jina, unaona.
Yeah. Skills ya kweli. Naji. Kweli.
So akasema kwamba mimi hapo nchini Tanzania namfuatilia sana, namfuatilia mno Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Unaona, My Baby akageuza swali akasema kwamba nahitaji msanii wa kike nani ambaye hapa nchini Tanzania unamfuatilia?
Wa
Si msanii wa kiume. Wa kiume sawa, umeshasema ni Diamond. Msanii wa kike ambaye unamfuatilia sana ni nani?
ni nani?
Adam Mchomvu kidogo aanze kumpinga kwamba bwana, hebu acha mambo ya agenda ya nini hapa, tuko kwenye interview.
Yeah, achana mambo ya agenda hayo. Yeah.
Unaona, acha mambo ya agenda ya nini? Lakini jamaa akawa amelisikia lile swali akasema, mimi katika upande wa kike waga namsikiliza sana
Yeah. Msanii
msanii ambaye yupo chini ya record label ya WCB Wasafi. Anasema msanii wa kike mpya ambaye amesainiwa na Diamond Platnumz.
mpya wa ambaye yuko Diamond Platnumz. Nani sasa huyo?
Nani huyo?
Mimi nikaanza kuwaza Queen Darleen.
Nani?
Ni Queen Darleen labda, sema hapana. Jihan no. Nani huyo? Ikaja Zuchu.
Zuchu na My Baby mwenyewe akamtaja Zuchu.
Chuchu. Yeah.
Si maneno yetu, wacha tuwasikilizisha hapa kidogo kitu ambacho kakizungumza.
Supposed to know about it.
Yeah.
Female artist.
Diamond's new artist. She's female.
Oh
Yeah, you see?
What's that?
yes.
Now you're okay.
Yeah.
Anaitwa Zuchu.
Like.
Unasikia hiyo? Anasema kwamba Diamond female artist.
Artist.
Anasema ni Zuchu mwenyewe.
Kwa anapenda kumsikiliza. Kwa hiyo Zuchu ameshafika mbali sana mpaka hadi Patoranking anaanza kumsikiliza.
Shafika mbali bwana. Hey, Patoranking anamsikiliza.
Yes, mauzauza yale manini nini.
Napenda la. Eti mauzauza.
Oh, kwa mauzauza imeshafika Nigeria. Watu wataelewa mauzauza ni nini.
Mauzauza iko Nigeria.
Mauzauza ni kupotea.
Unaona sasa Diamond pamoja na Zuchu ikabidi wajipongeze kwa hiki kitu ambacho kimeweza kutokea.
Yep.
Zuchu kachukua hii video na kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonesha Patoranking akiwa anasema kwamba hapo Tanzania anamsikiliza Diamond Platnumz, na mtu pia ambaye pia wa kike ambaye anamsikiliza sana ni msanii ambaye kasainiwa na Diamond siku za hivi karibuni.
Yep.
Zuchu akaja akaichukua na kusema kwamba oh my God, thank you so much Patoranking. Akasema kwamba for your support I really appreciate this. This means a whole a lot coming from you, kwamba hiki kitu bwana na kuappreciate sana na hiki kina maana kubwa sana kwangu mimi kutoka kwako.
Yo. Sana kutoka kwako, ujumbe kutoka kwako
Unaona, sasa baada ya kuandika hivyo bwana, naona comment ya Diamond ndo mtu wa kwanza kabisa akasema kwamba it's a time to drop another hit Zu.
mwenyewe.
Hey, Diamond amesala yani.
Msala sasa hapo ni kazi.
Diamond anasema kwamba it's a time to drop another hit Zu.
Zu ameshafika Nigeria. Ndo Diamond anajivunia kijana wake msifa.
Hey, Diamond huyu ni noma za. Yaani amesikia tu Patoranking akakubali akasema leo hii ingia studio.
Inaweza ikatokea lolote.
Yaani leo hii.
Inaweza kashangaa jiwe linaanguka.
Jiwe lingine linaanguka.
Diamond akwambia ni jiwe juu ya jiwe.
Kwamba anasema kwamba it's a time to drop another hit Zu, alafu akaweka moto world wide moto.
Yep.
Na akasema kwamba wewe Zu umeshafika mbali sana.
Wewe sio tena mtoto.
Ya, naona hapo watu wanasema Diamond aachie bwana vyuma. Kuna mwingine anasema kwamba Simba, yani wewe jamaa nimekunyosha mikono juu. Kuna mwingine anasema kwamba Clouds kidogo akate simu bwana.
Baada ya kusikia Diamond tena anakuja rudia tena Zuchu. Alafu unajua hawa ni wasimu, hataki kusikia taifa ya Zuchu. Sasa mtafanyeje? Mnamfanyia interview msanii mkubwa kutoka Nigeria, alafu anakuja anamtaja mtu ambaye anamtaka yeye Diamond, alafu na Zuchu.
Hawezi kukata simu bwana.
Hawezi mkakata simu, itakuwa ni aibu.
Yeah. Kuna wanasema kwamba Diamond Platnumz kolabo na wewe na Vanny Boy itakuwa shwari sana. Kwamba yani afanye kolabo Zuchu afanye kolabo na Diamond na afanye kolabo pia na Vanny Boy, vya Vanny Boy itakuwa poa sana.
Yaani wote wawe watatu manake.
Yeah.
Kweli.
Kuna wanasema kwamba Diamond drop another shit man. Kuna wanasema kwamba Patoranking ni kama anamfokea vile. Patoranking ni kama vile anawafokea.
Anapokea.
Kuna wanasema kwamba Diamond mbona kale kadada alivyotaja Zuchu kama kwamba hakajalizika hivi, kamegunaguna kiaibu aibu.
Akajalizika hivi.
Hakika, eti kama baby sasa.
Alikuwa anataka atajwe nani? Msanii.
Eti mbona kama kale kadada alivyotajwa Zuchu kama akajalizika hivi.
Wataelewa tu, Diamond anakuambia.
Kuna mwingine anasema kwamba Diamond Wasafi Classic baby for life man. Kuna mwingine anasema kwamba Diamond can't wait Zuchu. Kuna anasema kwamba Diamond, kuna ukweli wowote juu ya huyu kwamba wewe una date na huyu member wa WCB? Kuna mwingine anasema kwamba nasemaje huyu Diamond, tunasubiri bosi wimbo mpya. Sema Diamond balana nusu. Kuna mwingine anasema kwamba Diamond nimekunyoshea mikono juu. Anasema kwamba Diamond yes sir. Kuna mwingine anasema kwamba Diamond tunasubiri kwa hamu wimbo mpya. Kuna mwingine anasema kwamba huyu ni Zuchu akasema kwamba it's a time boss to drop another hit.
To drop new thing.
Unaona, baada ya pale naona anasema huyu hapa anasema kwamba nilisikiliza Double XL nice sana Zuchu umetajwa na Patoranking. Kuna anasema kwamba when your queen Zuchu when your queen when queen anamuuliza kwamba lini bwana.
Anashusha kitu kipya.
Sasa Kiingereza hiki ni shida. Anasema kwamba Zuchu do a collabo though. Kuna anasema kwamba Zuchu collabo please. Anataka collabo watu. Kuna anasema kwamba ui balaa huyo mtoto aisee.
Na Patoranking.
Kuna anasema kwamba Zuchu mtafute nani huyu aya nani sijui nini, mfanye collabo na Diamond Platnumz, fanya kweli aisee.
Ayana Kamula
Kuna anasema kwamba Zuchu do afro au hip hop, afanye afro au hip hop please.
au hip hop.
Unaweza kwamba Zuchu jichunge, you never know you might be the next wife of Diamond because so many people are saying you are.
Are saying that. Sasa ajichungeje wakati kwa bosi wake? Acha bosi ale mpaka mahindi.
Kunaweza kwamba Zuchu collabo with Jux please. Kunaweza kwamba Zuchu una upepo wewe mwanamke, sijui uliongea na Bill Gates.
Okay.
Kunaweza kwamba Diamond tunawaahidi video ya Ashua, kwamba tunawadai video ya Ashua. Kuna wamesema kwamba Diamond lakini yule dada mtangazaji mbona kama alitufokea hivi kaka, yani sisi wa Bongo bwana, na Patoranking akawakomesha kweli kweli. Kuna sema kwamba Diamond, yani hapa bosi inatakiwa tupige bampa kwa bampa kama tulivyoongea jana ise. Kuna sema kwamba Diamond yani pale walipotajwa yule mdada wao alianza kuona aibu aibu fulani hivi. Zuchu piga kazi bwana. Kuna wengine kwamba Diamond can't wait. Kuna wengine kwamba Zuchu achia account imepoa sana boss. Kuna wengine kwamba huyu ni Kendrick Platnumz anasema kwamba kabisa, yani hapo business tu watu hawajui. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.